Mheshimiwa, haki bado sijasikia. Naomba manyang'au wa chama tawala popote walipo wasikie. Manyang'au wa chama kinachoinyemelea CUF badala ya kutangaza itikadi na sera zao popote walipo, nataka wasikie. Naomba mkono juu, nyosha mkono kila mtu alipo, nataka wasikie walipo. Haki! Haki sana kwa nani? Wasiopenda haki! Naomba nisikie wanawake, kwa sababu siku zote wanawake wanatupiga bao sisi wanaume. Wanawake! Nimalizie nisimalizie? Tamalizia siku nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, Katibu Mkuu wa chama, naibu makatibu wakuu, wakurugenzi, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa viongozi wa chama kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, ndugu wapendwa wanachama, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu. Ndugu zangu, leo hii tumekutana kama viongozi walivyosema waliotangulia, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuko hapa katika kongamano hili, lengo letu ni moja tu. Mheshimiwa Fulbright, kiongozi wa chama hiki Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, atakuja kuzindua sera ya furaha na haki sawa kwa Watanzania wote muda sio mrefu. Hiyo kazi yangu mimi kama makamu mwenyekiti wa chama huku upande wa bara ni kumkaribisha makamu wa Zanzibar, lakini kabla sijamkaribisha, naomba nizungumze maneno machache sana. Ndugu wanachama mliopo hapa na wengine wanaosikiliza kupitia television na redio hapa nchini Tanzania, ndugu zangu, chama hiki, Chama cha Wananchi CUF, ni chama ambacho kina sera mbadala badala ya Chama cha Mapinduzi na sio chama kingine chochote hapa nchini Tanzania. Ndugu zangu, tunazungumza haya kwa sababu tuna ushahidi wa kutosha. Jambo la kwanza, katika ilani, manifesto ya Chama cha Wananchi CUF kuanzia mwaka 95 Profesa Ibrahim Haruna Lipumba akiwa anagombea, tuliweka kwenye ilani ya chama chetu kwamba chama cha CUF kikichukua nchi tutahakikisha kwamba rasilimali za madini Tanzania zinawanufaisha Watanzania. Ilani ya mwaka 2000 pia ilizungumza, na mwaka 2005 wakati mimi naanza harakati za kutetea haki za kusini, nilisoma ilikuwepo pia swala hili la kwamba katika kila shilingi 100 ambayo inapatikana katika madini ya Tanzanite na madini mengine yote yaliyopo Tanzania, Watanzania wenyewe tunapata 3% sawa sawa na shilingi 3 tu. Profesa Ibrahim Haruna Lipumba alizunguka Tanzania mzima akiwaeleza Watanzania tunaibiwa kwenye madini. Tukishika nchi hii sisi CUF tutahakikisha kwamba madini yote yanawanufaisha Watanzania. Hakuna chama kingine, sio Chadema, sio ACT, sio NCCR, sio CCM, ni Chama cha Wananchi CUF ndicho kilianza kuzungumza sera ya madini ya kuwanufaisha Watanzania na rasilimali na gesi. Nani kama CUF, ndugu zangu? Nani kama CUF? Kwa hiyo ndugu zangu, Mheshimiwa Rais Magufuli alipokuja mwaka juzi, mwaka jana, akaunda kamati mbili za Profesa Ussogo, na aliunda zile kamati za kuchunguza madini kwa kuangalia sera ya Chama cha Wananchi CUF kwamba ni lazima wananchi wanufaike na rasilimali za madini. Sisi ndani ya bunge, ndugu zangu, ndio maana tunasema katika mambo ya msingi sisi CUF tunasema kwa sababu CCM, Mheshimiwa Rais Magufuli amechukua itikadi ya Chama cha Wananchi CUF kwa ajili ya kuleta sera ndani ya bunge, kitu ambacho tulipigia kelele kuanzia mwaka 95, mwaka 2000 mpaka mwaka 2005, tukasema ni lazima kama wabunge wa Chama cha Wananchi CUF tuliotumwa na chama kutetea rasilimali za Watanzania.
Tuweze kuunga mkono itikadi na sera ya chama chetu kwa kupitia mswada wa madini alioleta Mheshimiwa Magufuli kupitia kamati ya Mheshimiwa Nkrumah na Mheshimiwa Osoro. Kwa hiyo CUF ndio waanzilishi wa kwanza wa kutetea rasilimali za Watanzania katika nchi hii. Nani kama CUF Tanzania? Haki sawa kwa nani? Tuliunga mkono ndugu zangu kwa sababu ni itikadi yetu, na kama chama cha upinzani ambacho kinajiandaa kuwa chama mbadala kuchukua madaraka kuanzia kule Zanzibar na huku bara, tukasema kwamba ni lazima tushirikiane kutetea rasilimali zetu. Kwa hiyo sisi sio kazi yetu kupinga kila kitu ndani ya bunge. Ndio maana mnaona tofauti kubwa sana kati ya wabunge wa CUF na wabunge wa Chadema na wabunge wengine, wao wanapinga kila kitu. Sisi kwenye mambo ya msingi yote tunaunga mkono kwa sababu yanaleta maslahi ya mapana wa Tanzania na Watanzania watanufaika. Ndio maana kwenye wimbo wetu wa taifa tunasema sera yetu ni ukadirisho na itikadi ya haki sawa na kukataa kuonewa. Haki. Jambo moja ambalo nataka niwaachie kabla sijamkaribisha makamu Zanzibar. Ndugu zangu, katika wimbo wetu wa taifa mmesikia kwa chama cha wananchi CUF kwamba ni lazima tukatae kuonewa. Juzi tulitembelea maeneo ya Chemba, mimi kama makamu mwenyekiti na baadhi ya wabunge tulienda Chemba, tukakuta mambo ya ajabu sana yamefanywa na viongozi walioteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkuu wa wilaya ya Chemba kaenda kila kijiji ambapo CUF tumeshinda. CUF tuna wenyeviti wa mitaa, tuna wenyeviti wa serikali ya mjini kule wilaya ya Chemba. Tulikuwa na wenyeviti wetu wasiopungua 9 ambao walichaguliwa na wananchi, wakawekwa pale waweze kuwaongoza. Mkuu wa wilaya ya Chemba anaenda kwenye kijiji kile ambacho CUF inaongoza, anasimama anasema kwamba hapa mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Watu wanasema ni huyu hapa. Akisimama, njoo mbele, nataka unisomee mapato na matumizi. Mapato na matumizi akitaka kusoma anaambia sitaki, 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 sitaki upinzani hapa. Kuanzia leo wewe sio mwenyekiti wa kijiji, na hapa wilaya ya Chemba sitaki mwenyekiti wote wa chama cha upinzani. Ndugu zangu, haya mambo yanauma sana na yanaumiza sana. Nikazungumza na wale wenye viti na wale viongozi wa Chemba kama makamu mwenyekiti wa chama, nikawaambia kwamba mkuu wa wilaya hana mamlaka ya kumzuia kiongozi aliyochaguliwa na wananchi kuwa kiongozi, na watu wameamua kumweka waongoze, yeye anaenda anasema mimi nakuondoa. Akatembea vijiji vyote vya CUF kupita kuondoa, eti wale na wao wamekaa wanasema tumeondolewa. Nikawaambia ya kwamba sisi CUF hatukubali kuonewa, na leo naomba niwafikishie kilio hiki wanakafu wote nchini Tanzania kwamba kuanzia leo tunazaliwa upya, hatutakubali tena kuonewa na tunaanza kuwaapisha upya wenyeviti wa vijiji wilaya ya Chemba. Haki sawa kwa nani? Kupitia mkutano huu tunawaambia wale wote ambao hawaitaki CUF kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Nchi hii ni nchi ya vyama vingi. Tanzania tuliingia katika mfumo wa vyama vingi mwaka 92, mwaka 95 kwa uchaguzi wa kwanza. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka vyama vingi, na vyama vingi ni haki, kwa sababu Tanzania uchumi wetu ukitaka kupotea miaka ya 80 wakatuambia kwamba ili tuweze kukopa IMF na World Bank kwa kuanzisha mfumo unaitwa the Structural Adjustment Program, lazima muwe na mfumo wa kidemokrasia, mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo vyama vingi Tanzania sio hiari ya kiongozi mtawala, ni mfumo ambao uliwekwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wananchi kuchagua kiongozi wanayemtaka ni haki yao kikatiba, kuchagua chama wanachokitaka ni haki yao kikatiba. Leo nawaambia Watanzania wote wanaosikiliza, CUF tumezaliwa upya, tutatembea kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, na hakuna wa kutuzuia.